Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahabba kulla man anaba ilayhi biqalbihi waqtarab wa afadha fayudhat albarakati walbarakati wan nafahati fi shahri Rajab. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil muhabbab alladhi arshadana ila kulli amrin marghubin wa haqqin wa sawab, wa ala alihi wa sahbihi wa kulli khalisin wa anisin wa kulli man iqtarab. Qala Allahu ta'ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatun sardun wa wahidun fardu. Sadaqa Allahu wa sadaqa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha sada wal qada, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenisimamisha hapa na ambaye amekuwekeni hapo mlipokaa. Ni utendaji kazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya haya, usikum bitaqwallahi kama qultu lakum anifa, na wausieni tumche Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Ayuha sada, nahnu alana fi shahri Rajab tamaman, wa shahru Rajab idha jaa dhakarana umuran min umuri wa waqa'i hadathat fihi, wa la yas'una alwaqt an natahaddatha jami'a ma waqa'at fi hadha ash-shahr, walakinna sanadhkuru nubdhatan minha ikhtisaran shadidan. Hivi sasa ndugu Waislamu, kila mtu anajua, na kama yuko asiyejua tunamwambia. Ikiwa kuna mwingine alijua ila amesahau, tunamkumbusha. Tumo kwenye mwezi mtukufu wa Rajab, na baada ya Rajab kuna mwezi wa Shaaban. Ikitoka Shaaban kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imani yangu ni kwamba nyote mnajua, lakini kwa sababu kuna kusahau, na kusahau ndiyo binadamu, kwa hiyo tunakumbushana tujue hivyo. Tunakumbushana kwa sababu mwezi wa Ramadhani ukija, kuna watu wanahitajika kuwepo, na hao watu inabidi ili wawe wapo, maandalizi yao yaanze sasa. Kila mmoja hapa ajitayarishe ili Ramadhani ikija imkute naye yupo. Hapa sina maana ya uhai. Inaweza Ramadhani ikakukuta hai na ukahisabika haupo. Unatakiwa Ramadhani ikukute upo insha Allah, na Mungu ajalie iwe hivyo, Ramadhani itukute tupo. Ramadhani ikija, kuna amri itatoka kwa ajili ya utekelezaji. Amri hiyo ipo mpaka hivi sasa kwenye Qur'an Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifika mwezi wa Ramadhani kuna watu atazungumza nao, awaamrishe, awaambie kuna jambo wafanye, watu maalum. Sasa ili na we uwemo katika hao, uanze sasa katika mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu atawaita watu kwa jina lao, awaambie ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Wataitwa watu walioamini, watu wanaofaa kuitwa waumini.
Ndio wanaongojwa kuitwa na wito huo. Jipime hivi sasa ni kiasi gani cha imani ulionayo. Ikiwa ndogo, na ndiyo ukweli wenyewe, imani ndogo sana zilizopo mpaka muda huu, basi anza sasa kuifanyia repair imani yako. Anza kufanya uchunguzi. Kama huna kabisa, mwambie Mwenyezi Mungu akupe imani kabla Ramadhani haijafika. Na kama unayo chache, jitahidi basi Ramadhani ikukute una imani, ili uingie kwenye hii khitabu ya ayyuhalladhina amanu. Usipotengeneza imani, Ramadhani itakuja na we huhusiki. Utawasindikiza wanaohusika. Kuna watu watafunga na we utakuwamo katika wale wapenzi watazamaji ambao wanawasindikiza waliofunga. Ndugu Waislamu, katika mwezi wa Rajab yako matukio mengi mno ya kuonyesha hadhi, thamani na heshima ya mwezi huu. Mengi sana. Tumeirejea tarikhi, na hasa siku ya jana nilipojua kama nakuja kuzungumza nanyi, nimewarejea wanachuoni wengi wa historia na wameeleza mengi mno makubwa ambayo yanapatikana katika mwezi wa Rajab. Nitataja machache. Ndugu Waislamu, lazima ifahamike kwamba mwezi mzima wa Rajabu umebarikiwa. Shahru Rajabu kulluhu mubarak, toka ulivyoandama mpaka leo mpaka utakwisha, tunaishi kwenye baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kipande cha wakati katika mwezi wa Rajabu ambacho hakina baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi wa baraka huu. Na pengine neno baraka hulijui. Yaani ukiambiwa Mungu akubariki, wewe umebarikiwa, barakallahu laka au barakallahu fika, maladhi taani hadhihi alkalima? Kusema baraka ndiyo nini? Albarakatu kama hiya fi lugha alkhairu alkathiru. Baraka maana yake ni kheri nyingi. Ukisikia bwana Mungu akubariki, anayekuombea hayo anamaanisha Mungu akupe kheri nyingi. Kubarikiwa ni kupewa kheri nyingi. Na mwezi wa Rajabu umebarikiwa. Umebarikiwa kwa dua iliyoombwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na imethibiti kwenye kutubu sunna sihahu. Na sisi Waislamu tumefundishwa dua hiyo. Sisi tukiomba tutajibiwa insha Allah, lakini tutengeneze hali yetu ili tujibiwe. Inawezekana na we ukiomba dua hiyo wala Mungu hataki habari ya dua yako. Yani pana watu, nataka mnielewe, kuna watu mlishaondolewa kwenye uwanja wa kujibiwa dua zenu. Wako watu hapa Mwenyezi Mungu wala hakuangalii tena, yani kwenye eneo ambalo watu wakiomba dua wanajibiwa, hapo we ulishatolewa siku nyingi, huhusiki. Kwa hivyo dua zako hazivuki mabega yako kwenda juu, wala huhusiki. Sasa utengeneze hayo mambo sasa kabla ya Ramadhani. Lakini hata ukiomba dua hiyo na Allah asijibu, usijali, hiyo dua imeshaombwa na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wewe utaingia hapo. Mtume alisema, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa balighna Ramadhana. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tizama, angalia insaf, angalia adamu taasub, adamu ananiyati wal asabia. Tizama roho nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakusema hivi, Allahumma barik li fi Rajab wa balighni Ramadhana. Mungu nakuomba nibariki mimi katika Rajabu na Shaabani. Mtume alikuwa hapendi kujipendelea kheri peke yake. Kana yuhibbu alkhaira linnasi ajma'in. Mtume alikuwa anapenda watu wote mazuri yawaendee. Sisi roho zetu mbaya ndo unatamani ukiwa na kheri upate peke yako. Huo sio mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu qala bilisani ridha, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa balighna Ramadhana. Mwenyezi Mungu tupe baraka katika mwezi wa Rajabu. Muombaji wa dua hii ni Mtume Muhammad. Anamwambia Mungu tubariki kwenye Rajabu na utubariki kwenye Shaaban na utufikishe Ramadhani. Mtume aliwahi kusema, Katika hadithi iliyopokewa na Abu Nuaim anasema, ana rajulun mujabu da'wa, mimi ni mtu nikiomba dua zangu hazirudi. Dua ya mtume ikiombwa imekwenda, hakuna dua inayorudi. Na miongoni mwa dua alizoomba alisema Mungu atubariki sisi kwenye mwezi wa Rajabu. Alisema sisi, na hao sisi ndio mimi na wewe. Tumeingia hapo. La kwanza ifahamike, huu mwezi una baraka kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Itakuwa we mwenyewe tena ndo uamue kujitoa kwenye hizo baraka, maana kuna watu hupewa wakapokea na wengine hupewa wakakataa. Sasa we umeshaingia tayari kwenye baraka za mwezi huu kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kazi yako ni kubaki kwenye baraka hizo. Ukijitoa utajitoa kwa hiari yako. Hili la kwanza. Watukufu wa Islamu wenzangu, mwezi wa Rajabu ala rajihi ma qila fi wajhi tarikh, mwezi wa Rajab ndiyo mwezi aliyobebewa mimba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume ameingia tumboni kwa mama yake Amina, ulikuwa mwezi huu wa Rajab. Na unaweza mwenyewe ukafanya hesabu kabla hajakuletea nusus. Kwa hakika kauli yenye nguvu sana, na ndiyo kaulu mu'tamad, yani kaulun mukhtarul mansusul mufta bihi, ni kuwa Mtume kazaliwa mfungo sita. Amezaliwa mfungo sita. Sasa fanya hesabu mwenyewe kabla sijakupa maandishi. Mfungo sita, rudi nyuma ili uipate miezi 9 ya kukaa tumboni. Yule Saidina Jaafar Barzanji rahimahullahu taala alisema mwenyewe, wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi shahriha wa fi yaumiha ala aqwali alulama almarwiya. Kuna khilafu ya kwamba ni siku gani, ni mwezi gani na ni mwaka gani aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametaja hiyo khilafu, lakini ukiwa kuna khilafu ujue kuna kauli rajih na marjuh. Hakuna khilafu inayoachwa hewani, hakuna khilafu inoning'inizwa. Ukisikia pana watu hawakuwafikiana, kwenye kuto kuwafikiana kwao kuna kauli rajihi na nyingine marjuhi, yani kuna kauli ina nguvu na nyonge. Na mwenyewe akasema warajihu annahu qubaila fajri yaumi al-ithnaini thani ashar min rabi'i al-awwal ami al-fil. Ndio kauli rajihi. Kauli yenye nguvu ni kwamba Mtume kazaliwa asubuhi ya Jumatatu, asubuhi ya siku ya Jumatatu. Na hili limethibiti kwa hadithi, kwa sababu alikuwa anafunga Jumatatu na Alhamisi. Alipoulizwa kuhusu Jumatatu alisema nimezaliwa Jumatatu, dhaka yaumun ulidtu fihi. Kwa hiyo kazaliwa Jumatatu alfajiri, mwezi wa mfungo sita. Hisabu mfungo sita kuja nyuma ili ipatikane miezi 9 ya kuishi tumboni. Alikaa tumboni Mtume miezi 9. Na hayo pia sio yangu, mrejee yule yule bwana wa Barzanji rahimahullah, na msimfikirie kuwa alikuwa mtu duni. Alikuwa kadhi na mufti wa Madina na Maka wakati wake, ni mwanachuoni mkubwa sana. Alituambiaje? Alisema walamma tamma min hamlihi ala rajihi 9 ashhurin kamaria. Kwa kauli yenye nguvu, ilipotimia mimba ya Mtume miezi 9, nataka uende na mimi, miezi 9 ni mfungo 6 imetimia, rudi nyuma, rudi nyuma, utakuja kuona kumbe mwezi wa kwanza wa mimba ya Mtume ni Rajab, ni mwezi wa Rajab. Na hisabu inaenda hivi: mwezi wa Rajab kabebewa mimba Mtume sallallahu alayhi wasallam, Shaabani, Ramadhani, Shawali, yani mfungo mosi, Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, Muharram mfungo 4, Safar mfungo 5 na Rabiul Awwal mfungo 6. Ukipanga hisabu kuanzia Rajab mpaka Rabiul Awwal, hapa ndo unaipata miezi 6. Yani hisabu hii kabla sijakupa maandishi, ndio unapata kujua kumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebebewa mimba yake katika mwezi wa Rajabu. Huu mwezi mtukufu kiasi hicho ndio mwezi ambao Mtume Muhammad, ambaye kwa kuwepo kwake na kuletwa kwake ndo wewe umekuja msikitini saizi. Bila Mtume Muhammad hapa tusingekuwepo. Nani alikuwa anajua imani? Nani anajua dini? Nani anajua kitabu? Nani anajua nini?
Nani alikuwa mstaarabu? Nani alikuwa muungwana? Nani alikuwa na nidhamu? Nani alikuwa na heshima kama sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja? Mtu huyo aliyekupeni utukufu akakupeni heshima, leo nyinyi mnaheshimika kila mahala, unajivuna hasa kusema mimi ni Muislamu. Huyo mwanadamu huyo mimba yake ni mwezi wa Rajabu. Hilo la pili. Jambo la tatu linalotakhasas na mwezi wa Rajab ni baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume hakuonana na baba yake mzazi hapa duniani. Alipoingia tumboni kwa mama yake baada ya Amina kupata mimba ya Mtume, baba yake Abdallah alisafiri, alikwenda zake Sham kwa ajili ya biashara. Shamu ndiyo Suri, ule Syria. Akenda kwa ajili ya biashara. Tarikhi inasema siku 25 au zaidi ya hapo, kiasi cha mwezi mmoja tu, na kauli ya nguvu ni kuwa mwezi mmoja haukumalizika. Huyu baba yake Mtume pia alifariki kule Sham. Alifariki baba yake Mtume, mwanawe bwana Mtume, akiwa tumboni kwa muda usiozidi mwezi mmoja. Kwa hiyo jengine katika mwezi huu ndio kipindi au ndio mwezi ambao alifariki baba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, jambo jingine la nne linaloonyesha hadhi na utukufu wa mwezi huu ni haya tulosomewa hapa na makari. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wao wote hawa. Jana wamesoma vizuri Qur'ani, wallahi wametusomea aya na msomaji wa mwisho katusomea waziwazi ya kwamba hisabu ya miezi inayoutimiza mwaka, miezi ipo 12, ndio Qur'ani ilivyosema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahr, miezi ni 12, hakuna mwezi wa 13, ni 12 tu. Lakini kwenye hiyo 12 Mungu katuambia minha arba'atun hurumu, na aliyeipa utukufu miezi hii minne ni yule mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anayajua matukufu. Allah anajua matukufu, yeye ni mtukufu, vitukufu anavijua. Akatuambia kwa mwaka kuna miezi minne mitukufu. Miongoni mwa hiyo minne mitukufu ni huu mwezi wa Rajab. Kwa hiyo mwezi wa Rajabu pia ni mwezi mtukufu binafsi al-Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alotuambia Rajabu ni mwezi mtukufu, mwezi mtukufu sana. Na aliwahi kuulizwa katika hadithi iliyokuja, akaambiwa ya Rasulullah, ma ra'ainaka tasumu akthar fi shahrin akthara mimma tasumu fi Sha'ban. E Bwana Mtume, kwa nini hatuja kuona sisi unafunga saumu za sunna kwa wingi zaidi kwenye mwezi wowote kuliko unavofunga mwezi wa Shaabani? Mbona Shaabani unafunga sana kuliko miezi yote sunna? Akasema naam, dhaka shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Nafunga sana Shaabani kwa sababu huu ndio mwezi watu wanaghafilika nao, kwa sababu upo katikati ya Rajab na kuiendea Shaabani, kwa sababu mwezi huu wa Shaabani watu wanawachana nao, wana maandalizi watu ya Ramadhani. Maandalizi ya watu wengi Ramadhani yanaanzia Shaabani, na hayo maandalizi ya Shaabani kuiandaa Ramadhani, utacheka sana ukiyaona wakati yanafanywa maandalizi kama hayo. Yaani kuna mtu ikifika Shaabani mwezi 15 anatafuta pesa anunue sukari kilo 25, anunue tambi kilo 50 na aweke ndani unga wa ngano, unafahamu, alafu achukue na andae na nazi 200 anaweka ndani. Huyu anajiandaa na Ramadhani. Wal hakika huyu hajiandai na Ramadhani ya akhi alfadhil, huyu anajiandaa kula. Haya sio maandalizi ya Ramadhani, haya ni maandalizi ya kula. Na anachokijua mtu huyu ni kwamba atabadilisha tu ule muda wa kula. Miezi ya kabla ya Ramadhani alikuwa anakula sana mchana, sasa kuna mabadiliko hapa, atahamia kula sana wakati wa usiku. Kwa hivyo maandalizi ya watu wengi ya Ramadhani kwenye mwezi wa Shaabani ni kutayarisha aina mbalimbali za vyakula, na ukweli ni kwamba hiyo sio kuandaa Ramadhani, ile huwa ni maandalizi ya watu kula. Ayuha sada, miezi mitukufu ni minne na miezi hii mmoja ni Rajab. Allah ametukataza jambo kwenye miezi mitukufu ukiwemo huu wa Rajab. Ametuambia fala tadhlimu Fihinna anfusakum, wacheni maasi kwenye mwezi huu. Hili ndio jambo kubwa la kufahamu. Maasi ni mabaya wakati wote, kila mwezi na kila mwaka maasi hayafai, lakini kwenye miezi mitukufu ikiwemo Rajabu maasi ni mabaya zaidi. Yani madhambi unayopewa na Mungu kwa kufanya maasi ya mwezi huu, chuki na hasira na laana za Allah utakazopata kwa kuasi mwezi huu ni kubwa zaidi ukilinganisha na miezi mingine. Jichunge sana na maasi mwezi huu. Huu mwezi usimkorofishe Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri hii miezi mitukufu, huu wa Rajabu umejitenga peke yake. Minne imefuatana angalau. Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, hii imefuatana. Rajabu iko peke yake. Unaweza ukaghafilika kwa sababu iko peke yake. Asiache mtu swala hata moja katika mwezi huu, ndio kumkorofisha Mungu mwezi wa Rajab. Usiache kusali kabisa mwezi huu. Usithubutu kuingia kwenye machafu ya uzinifu mwezi huu. Acha kusema uongo mdomoni kwako mwezi huu. Tazama unafanya biashara, usilete khiana na kudhulumu watu kwenye vipimo mwezi huu. Angalia vizuri uhusiano wako na wazazi wako mwezi huu. Usiwakorofishe wazazi mwezi huu. Mwezi huu ni mwezi mtukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu mwezi huu nafsi zenu kwa maasiya. Ni mwezi umeletwa kwa ajili ya kujipanga ili Ramadhani itukute tuko safi, itukute tuna imani, itukute ni watu tukiomba dua, zile dua zetu zinajibiwa. Mwezi wa Rajabu kama huu, kuna mtu aliumwa. Aliwahi kuumwa mtu wakati Saidina Abi Bakar Siddiq, akaumwa sana, wakampeleka kwa Saidina Abubakar Siddiq kwenda kuombewa dua. Saidina Abubakar Siddiq akamshika kichwa yule mgonjwa, akamsomea Suratul Fatiha. Suratul Fatiha amemshika kichwa halafu akamsomea. Yani kwa lugha ya leo mnahitaje? Amemzingua. Ndio lugha yenu ya leo, Abubakari amezingua. Alhamdulillah. Alhamdulillah dhil malakuti aliyya asbagha ni'amahu ala kulli albariya wa athbata qayyumiyatahu binususi kutubi samawiyya wassalatu wassalamu ala man adnahu rabbuhu ila hadratil qudsiyya sayyidina wa nabiyina wa imamina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi min almuhajirin wa taifati alansariyya. Amma ba'du, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, tumekatazwa sote sisi, tumekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudhulumu katika miezi mitukufu, na Rajabu ni mwezi mtukufu. Akili za wengi katika watu, ukisikia unaambiwa usidhulumu, wengi wenu mnajua kudhulumu ni kumnyang'anya mtu pesa zake. Yani mtu anakudai halafu humlipi. Wengi mnajua kudhulumu ni kuchukua mali ya mtu tu bila ridhaa yake, ndiyo kudhulumu. Yani hii dhulma mmeibana maana yake mpaka limekuwa kana kwamba dhulma ni jambo dogo kabisa, kwa sababu ya mafhumun khati. Ayuha sada, Al-Imamu Abu Ali al-Farisi, na huyu ni mtaalamu wa lugha, yeye ametuambia kwenye kuifasiri dhulma, anasema adh-dhulmu huwa wad'u kulli shay'in fi ghairi makanihi. Dhulma maana yake ni kukiweka kila kitu mahala pasipostahili. Chochote ukikiweka mahala sio pake, fa anta dhalim, hapo ndiyo umedhulumu. Sasa lipanue jambo la dhuluma kiasi hicho, na ukishalielewa vizuri hizo dhulma usizifanye katika mwezi huu. Ndugu Waislamu, unaye mke nyumbani na Mwenyezi Mungu akupe amani na maisha yako na huyo mkeo. Una watoto nyumbani, Mwenyezi Mungu akubarikie kwa watoto wako na kizazi chako. Huyu mkeo na hawa wanao, ala sabili almithali, wao hawaendi kazini asubuhi kama unavyokwenda wewe. Wewe ndio unayetoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki zao. Hizo riziki unazotafuta na ukapata, ya akhi alfadhil, ukitoka nyumbani kutafuta riziki kwa siku, Allah akakumilikisha shilingi 10,000 kwa mfano au 20, ili usiwe dhalimu, unatakiwa ujue pesa hizi sio zangu peke yangu.
Kwenye hii 10,000 na pesa ya mke wangu iko humu, na pesa ya wanangu iko humu. Yaani kuna watu mkipata pesa unasema nimepata pesa, unaamini zote zako. La, si zako bwana, zile ni zako, kwa sababu ile riziki ya mkeo na wanao Allah kakusanya yote kakupa wewe, ili sasa wewe uisafirishe kupeleka nyumbani. Sasa wako watu, na mwezi huu msifanye. Siku akishaupata mshahara ndiyo siku ya kwanza ya kuchelewa kurudi nyumbani. Siku ile harudi upesi, aende kwa marafiki, kwenye vituo vya chipsi, aende kwenye vijiwe vya kahawa. Kapata mshahara leo. Na wengine ni mbali zaidi ya hivyo, ana kijimamba pembeni huko nacho kinasubiri pesa hii, sio yake hicho cha huko pembeni, hii pesa sio yake hii. Hii ni pesa ya huyu huku wa nyumbani na watoto nyumbani, anapelekewa na mwingine huko pembeni na marafiki. Kuna watu wanapenda kuonekana wana uwezo, na hasa mwisho wa mwezi anaanza kusaidia watu huko. Marafiki zangu msio, agizeni unachotaka hapa. Siku hiyo anatoa tangazo hilo, ni ofa, agiza utakalo hapa. Hebu wape kuku wawili, ampe nyumbani kule, tabu iliyoko Mungu anajua. Hebu wape kadha. Unadhulumu, usifanye hivyo mwezi huu. Mwezi huu ukipata pesa peleka zote nyumbani, kwa sababu ni zako na za mkeo pamoja na watoto wako, sio zako peke yako. Hiyo ni dhulma. Lakini zaidi ya hivyo, ili nimalize khutba hii, kila binadamu mwenzako kwako ana haki tano. Kila mtu kwa tofauti ya umri wenu na kwa tofauti ya vyeo na nafasi zenu, ukimuona mwanadamu mwenzako kwa ujumla, lakini Muislamu mwenzio kwa umaalumu wake, anazo haki tano lazima umpe, na hizi haki tano toeni mwezi huu. Ukimnyima hata moja umedhulumu, na Allah kasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Unazijua haki za Muislamu mwenzio? Na haki hizo Mungu amejalia, sio pesa bwana, lakini haki. Usipompa umemdhulumu. Haki hizi amezieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi haki ni za Muislamu mwenzako umpe. Awaluha raddu salami, ya kwanza ni kumuitika akikusalimia. Muislamu akikusalimia wewe kumuitikia wa alaikumu salamu ni haki yake. Ukinyamaza umemnyima haki na umemdhulumu. Raddu salamu, Muislamu aitike salamu akipewa. Huyo alokupa salamu we kumrejeshea ni haki yake. Usipomrejeshea wewe dhalimu, umemdhulumu na umefanya dhulma kwenye mwezi huu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Thaniha tashmitul atis. Ona jambo dogo kama hili, tashmitu al-atis ni kumrehemu mtu aliyepiga chafya. Ukikaa na Muislamu mwenzako akapiga chafya, ni haki yake umrehemu, yani umuombe Mungu amhurumie. Rahma maana yake ni huruma. Useme yarhamukallah, ndugu yangu Mungu akurehemu, ni haki yake. Lakini haki hii ni kwa sharti kwanza yeye ashukuru. Yeye akishapiga chafya, ili haki hii iwe yake, aseme alhamdulillah. Akinyamaza kashajinyima haki. Hata wewe ukinyamaza hamna neno, kwa sababu yeye mwenye haki haitaki. Lakini ukimsikia akasema alhamdulillah, wewe hukumrehemu, umedhulumu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ni haki ya mtu kuambiwa yarhamukallah akipiga chafya. Thalithuha iyadatuhu indama yamradh, iyadatul maridh. Lazima ni haki ya Muislamu akiumwa ukamtazame. Na mimi najua mnakaa na majirani zenu chungu mzima na wengine wagonjwa, lakini wallahi hujapata hamu hata siku moja ukagonge mlango wa jirani yako mgonjwa ukamsalimie. Watu wema mnawajua. Hapa msikiti huu alikuweko mtu mwema mkubwa sana, ni marhum Sheikh Zuberi, hapa alikuwepo. Kumetengenezwa kaida na chama, sio kwenda angalia wagonjwa, kwenda kuwahudumia sasa. Yaani yeye anaenda kuwapa huduma kabisa. Na usifikiri ndugu zake wa damu wale, binadamu wenzetu. Ni binadamu wenzake, wamekaa hospitali hawana wa kuwasaidia, ameanzisha fikra ya kwenda kuwaona. Wewe usiende kumhudumia, nenda kamuone, ni haki yake. Muislamu akiumwa, wewe huendi kumuona, umemnyang'anya haki yake na umedhulumu, wewe ni dhalimu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Haki namba 4, idha stansahaka fansahuhu, ni haki ya kupeana nasaha. Akikufata Muislamu, bwana, hebu nipe nasaha kidogo. Hauna nasaha unipe. Na hili jambo la kuombana nasaha limepotea. Kila mtu ni fundi.
Tena sio fundi tu, fundi mbobezi. Kila mtu kabobea hapa, hahitaji nasaha za mwingine. Na kuna mwingine anadhani kupewa nasaha ni kuonekana hana akili. Mgonjwa anataka nasaha, mimi nimuombe huyu. Nasaha ni kupeana. Adinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Muislamu akitaka nasaha mpe nasaha, ndiyo Mtume alivyotaka. Hukumpa nasaha umemnyang'anya, umemnyima haki, umemdhulumu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Haki namba 5, tashiuhu idha mata. Tashiu almauta ni kumsindikiza kumzika akifa. Muislamu mwenzio akifa, ukajua ukapata taarifa kuna msiba na huna dharura, imekuwajibikia ukamzike, usindikize jeneza lake. Hukwenda kumsindikiza jeneza lake na huna dharura yoyote, wewe umedhulumu, umemnyima haki yake yule, wewe dhalimu, na Allah hapendi wanaodhulumu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, amkeni mtambue adhama na utukufu uliomo katika